Kamati Kuu imepokea maelezo ya Abdurrahman Kinana, Katibu Mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, na imeazimia ndugu Kinana apewe adhabu ya karipio kwa mujibu wa kanuni za uongozi na maadili toleo la 2017. Adhabu ya karipio imeainishwa katika kanuni na inasema: mwanachama anayefanya kosa linalokipaka matope chama na bila ya kuonesha nia ya kujirekebisha, basi Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa inaweza kumpa mwanachama huyo adhabu ya karipio. Mwanachama aliyepewa adhabu ya karipio atakuwa katika hali ya matazamio kwa muda usiopungua miezi 18 kutoka tarehe ya leo ya tarehe 28 mwezi Februari mwaka huu wa 2020, ili kumsaidia mwanachama huyu katika jitihada za kujirekebisha. Mwanachama akiwa katika kipindi hiko hatakuwa na haki ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi katika chama, lakini atakuwa na haki ya kupiga kura kuwachagua viongozi wake wa chama kama ana dhamana hiyo.